Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba _baba. Mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu John Mongella ameanza ziara maalum akiambatana na mkuu wa wilaya ya Arusha Dr. Sophia Mjema na mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ya kutembelea wanufaika wote wa mikopo hiyo, lengo likiwa ni kuwatambua na kuona namna fedha hizo za serikali zilivyoleta tija kwa wananchi, pia kuangalia namna nzuri ya kuboresha kazi zinazofanywa na wanufaika hao ili wazidi kufanikiwa zaidi. Na leo wametembelea viwanda hivyo viwili vilivyopo maeneo ya Daraja Mbili na Ngarenaro jijini Arusha.
Niwaambie viongozi, tumepita kutizama hizi shughuli za wajasiriamali wadogo ili tuweze kuwaunga mkono, lakini tunataka kwa maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, tuboreshe hizi shughuli zao ili ziwe na tija, wasibaki kufanya shughuli kwa ajili ya yeye mwenyewe mwenye shughuli. Yaani wafanye shughuli ziwe na tija kubwa, lakini zitoe na ajira. Hao vijana nimeona juzi kwenye maonyesho pale Kilombero, nikasema nataka nione wanakofanyia kazi. Sisi tunawaahidi tutawaunga mkono, lakini tutawatafutia na maeneo mazuri jiji. Tutajipanga na uongozi wa jiji wapate maeneo mazuri ili tija iongezeke. Wataongezewa mtaji, lakini tutatengeneza eneo, na maelekezo yote haya ni ya Mheshimiwa Rais, na yeye mwenyewe akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na yametajwa kwenye ilani ya 2020-2025.
Sisi kama wilaya, ambayo wilaya hii ya jiji la Arusha ndiyo muonekano wa mkoa wa Arusha, tunataka kuahidi kwamba tutaendelea kufanya jitihada, twende tukavumbue vipaji vingine ili tuwe na vikundi kama hivi si chini ya 20, na tutakapokuwa na vikundi kama hivi vitaendelea kusaidia jiji hili kuwe, mkoa huu kuwe. Huu uvumbuzi ambao umeonekana hapa, hii ni mashindano kabisa na taifa lingine. Vitu hivi vinatengenezwa China. Kule Kariakoo ukienda, wale wafanyabiashara wanaenda China kuleta hizi PVC, wao wanatengeneza hapa, na tunaendelea kuwasaidia ili baadaye sasa waweze kutengeneza PVC, waweze kuongeza tiles, waweze kuongeza na vifaa vya ujenzi vitokee hapa hapa nchini kwetu.
Kwa miezi 9 tunayoisema ya baraza la madiwani jiji la Arusha, lazima tuseme tu wazi kwamba kazi kubwa imefanyika na sasa tuna ajira 1542 zile za moja kwa moja kama ulivyoziona leo hapa. Ni ajira nyingi sana, kwamba ndani ya miezi 9 unaweza kukuta watu wako site kama tulivyowakuta leo pale, mwingine anashika hiki, mwingine anashika kile, mwingine anashika kile. Ni jambo ambalo serikali ya awamu ya 6 imepambanua wazi wazi kwamba kuna ajira nyingi zitatengenezwa na huu ndio mfano wake. Lakini jambo la pili, tunaona kwamba sasa jamii yenyewe inafaidika. Kuna watu watauza chakula hapa, kuna watu wataleta bodaboda kumfikisha mtumishi hapa. Kwa hiyo ina mafanikio makubwa sana ambayo yanatokea katika jiji letu la Arusha. Kwa sisi chini ya uongozi wako kama jiji la Arusha na baraza la madiwani chini ya meya wetu Jembe Mheshimiwa Maximilian Rank, tutaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo tunafanya sasa hivi. Na sio kwenye eneo la mikopo tu, kwenye miradi yetu ya maendeleo mingine ya shule, vituo vya afya, nako tunafanya vizuri sana. Mpaka sasa hivi tuna bilioni 6 ndani ya miezi mitatu hii, bilioni 6 ipo tayari kwa ajili ya shughuli za miradi.
Mashine zilizopo humu ndani kiwandani ambazo tutaenda kuzitembelea muda mfupi ujao zina jumla ya thamani ya shilingi milioni 500. Pesa hizo wameweza kuzitoa kwa kutumia mikopo ya benki pamoja na vikoba mbalimbali. Pamoja na hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Jiji la Arusha imeweza kutoa kiasi cha jumla ya shilingi milioni 50 na wameweza kuongeza PVC pipe au contact pipe ambayo tayari wameshaagiza nchini China na inatarajia kufika baada ya mwezi mmoja. Kiwanda hiki cha kina mama ni moja tu ya viwanda ndani ya jiji la Arusha ambavyo vinasimamiwa na Idara ya Maendeleo ya Jamii na vimeweza kutoa ajira kwa wananchi wa jiji la Arusha. Kwa kiwanda hiki, kwa kikundi hiki kilichopo hapa leo, kimeweza kutoa ajira kwa watu 12, wanaume 8 na wanawake 4. Hawa wana changamoto ya eneo, lakini tunaendelea kuwasiliana na kushirikiana na watu wa SIDO tuone ni namna gani wanaweza wakawapatia eneo pale SIDO ili wakaweza kuendelea na shughuli zao.
Kwa kutekeleza ilani yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye swala la viwanda, hawa ni sehemu mojawapo ya kiwanda. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukitizama kazi inayofanywa hapa, tumesema tunaahidi kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Niipongeze sana halmashauri yetu. Pongeze meya, pongeze mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kwa sababu umeisikia taarifa hiyo inasema tayari walishakopeshwa shilingi milioni 50. Sasa milioni 50 si jambo dogo, lakini kwa kazi wanaoifanya bado unaona haitoshi. Amesema hapa msoma risala kwamba bado tunatamani tupate hata milioni 200. Niseme sasa ama niielekeze serikali kwamba kwenye mikopo hii tunayotoa iko mikopo ya tija ambayo imesemwa na Mheshimiwa Rais. Hawa watu ambao tunawasaidia lazima watengwe kwenye makundi tofauti. Wako wamama wajasiriamali na wababa wajasiriamali wadogo ambao ni mama ntilie, wauza nyanya, wauza nini, nao pia lazima wathaminiwe kwenye mikopo hii, na mikopo yao kiwango chao pia kitizamwe, kwa sababu yuko mama muuza mama ntilie ambao ukimpa shilingi 200,000 inamtosha kabisa kuendesha shughuli yake. Hawa wasiachwe. Lakini wako hawa ambao mikopo hii tunasema ya tija, pia lazima halmashauri itembee kwenye jiji letu ione. Wako watu wengine wamepata fursa ya kuja kuomba mkopo, lakini wako wengine wanahangaika, hawajui kama halmashauri inatoa hii mikopo, wanakwenda kwenye taasisi za fedha ambazo zinatoa riba kubwa. Sasa ni vizuri hawa wataalamu wetu wakaangalia watu kama hawa, wakawatoa kwenye mikopo ile ya riba kubwa, wakawaleta kwenye mikopo hii ya tija ambayo tuko nayo, wakawasaidia ili waweze kuinuka.
Jina naitwa Shabani Kiboma. Jina la kikundi kinaitwa Ali Manyanya Youth. Imetusaidia kwa sehemu kubwa kwa sababu tumeweza kuagiza malighafi kama materials na pia tumeweza kutanuka kuweza kuongeza uwepo wa vijana wengine wadogo ambao tumeongezeka. Tulikuwa mwanzo wa 5, sasa hivi tunaendelea kwa 15. Kwa hiyo imeweza kutusaidia kututoa sehemu hii kupeleka sehemu nyingine. Hali ya soko sio mbaya. Hali ya soko ni nzuri, sema tu ni changamoto zilikuwepo hapa na pale kwa sababu tu wakati hatuna mkopo. Lakini sasa hivi tunao changamoto zilikuwa ni material, lakini material sasa hivi tunaweza kuyapata kwa Dar es Salaam kuleta hapa kwa bei nzuri. Kwa hiyo changamoto ya hali ya masoko imekwenda nzuri.
Maono yetu ya kikundi ilikuwa ni kuzalisha PVC board, concrete pipe, lakini hatukukuwa na fedha za kutosha kuongeza mashine hii ili kutokana na kuwa masoko ni makubwa, uzalishaji wetu ni mdogo. Hivyo tuliomba mkopo kutoka halmashauri ya jiji la Arusha kiasi cha milioni 76,192 kwa ajili ya kuagiza hiyo laini nyingine kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wetu. Tunashukuru mkurugenzi wa jiji la Arusha pamoja na timu yake wametupatia mkopo wa shilingi milioni 50.